Tutarekebisha yale makosa tumefanya na tuone itakuwaje hapo mbele.
Ingwe. Naam, tuendelee mbele. Timu ya softball ya wanaume ya huduma kwa vijana ni NYS na ile ya wasichana ya Muli ziliibuka kidedea katika mchuano wa ligi ya mchezo huo wikendi katika uwanja wa chuo kikuu cha JKUAT ama JKUAT. NYS ilishinda wenyeji JKUAT alama 11-2 katika nusu fainali, huku chuo kikuu cha Multimedia ikifika fainali baada ya kushinda wenzao wa Dedan Kimathi alama 11-2. Na nusu fainali hiyo ilikuwa ni hatua ya nusu fainali. NYS ilishinda chuo kikuu cha Multimedia fainali alama 13-9 na kutoa taji hilo, huku Muli zikilaza Infernos alama 11-3 na kushamiri katika hatua ya fainali.
Tumebat vibaya, hatujabat kama like venye tunabatingi. Leo imekuwa chini kidogo, na pia fielding hapo kwa ground balls tutafanyia kazi.
The secret is continuous play. Yeah, like, baseball, they have this community league, which has been started by We Build It. Softball as a continuous league. So the more they play, the better they become. So last year, we had two qualifiers, the senior women World Cup qualifiers, U15 and U23. We were not able to be number one, but we are moving there. The main problem of softball and baseball in Kenya is the facilities. And we've gotten a good partner who is assisting us to construct facilities. So they have done two very good diamonds here at Jomo Kenyatta. And the next they are going to Multimedia University.
Na mashindano ya muhula.